Umekaidi kile tulichokwambia, basi hii kazi tunafanya wenyewe.
Ni wewe tena.
Naomba unisamehe. Mimi nimekuja hapa ndugu yako, nahitaji msamaha kutoka kwako.
Sikia nikwambie. Yaani mimi kukusamehe wewe ni mpaka nitimize kile kilichokuwa ndani ya kichwa changu. Unanielewa? Vinginevyo hii vita acha iendelee.
Najua nimefanya mambo mengi sana ya kukuchukiza wewe, lakini ndugu yangu, mimi naomba unisamehe sana, kwa sababu sio akili yangu mimi. Mimi mwenyewe natumikishwa.
Kwa kuwa umekaidi kile tulichokwambia, basi hii kazi tunafanya wenyewe.
Nimekuja hapa kukupa taarifa kuwa kazi yako sitaifanya tena. Usije ukanipa kazi yako tena, sitaifanya.
Okay. Kazi yangu niliyokupa hutaki kuifanya, au sio? It's okay. Nenda.
Nishakwambia mimi sina hela. Alafu isitoshe na matatizo. Mdogo wangu amepotea, yaani hapa hata sielewi. Sijui unanielewa.
Matatizo yako mimi yananihusu nini? Kila siku unasema huna hela, kila siku unasema mimi ni mwanamke. Nahitaji vitu vingi. Ah, kama una hela unataka mimi niishije ishije?
Sawa basi hebu nisikilize. Nimeshakwambia mimi sina hela. Wewe unataka nikaibe au nikakabe? Kwa nini hutaki kunielewa?
Sasa ukiwa una hela utanitafuta. Kuanzia leo mimi na wewe mahusiano ndo basi. Sawa? Tena ukome.
Hebu si vai, vai.
Naona bado hujamaliza.
Ndio namalizia kiongozi.
Ah, basi ukimaliza utanistua.
Haina noma.
Ah, poa.
Poa poa.
Makubaliano yetu ya mimi na wewe hayakuwa haya. Nilishakwambia kwamba umlete dadako hapa, lakini cha kushangaza unakuja wewe mwenyewe. Hii unamaanisha nini sasa?
Mimi sio kwamba nimeshindwa kumleta dada. Nimeongea naye ile dada anaumwa tokea jana.
Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Kazini nimekupa siku nyingi sana kwamba umlete dadako hapa, lakini cha kushangaza unakuja wewe tu, unakuja kuja tu. Sikia nikwambie, nakupa masaa 24. Hakikisha kwamba dadako umemleta hapa. Vinginevyo sitokuja kuongea tena kwa sura hii. Kitakachokuja kuongea nitapasua kichwa hiko.
Basi sawa, haina shida, nimekuelewa.
Nadhani simu yangu umeiona.
Ndio nimeiona, nimekuja hapa kukusikiliza wewe.
Ile kazi ambayo nilikustopisha usiifanye, itabidi ile kazi uendeleze kuifanya.
Kwa nini sasa wakati ulistopisha wewe mwenyewe?
Yule kijana ambaye nilompa kazi aifanye, kakataa kuifanya kazi yangu. Sasa ile kazi unaitakiwa uiendeleze wewe. Na kuiendeleza hiyo kazi inatakiwa uanze na yule mtu ambaye alokataa kuifanya kazi yangu.
Huyo ni mtu gani?
Nishamuona. Kazi yako nitaifanya.
Okay.
Kwa hali ambayo nilikukuta nayo jana, ilikuwa ni ngumu sana kukuacha pale. Sasa sijui kwamba wewe mwenzangu unaitwa nani, unatokea wapi na kwa nini jana ulikuwa pale.
Kiukweli kakangu, mimi mgeni katika hili jiji na nilikuja hapa kwa mpenzi wangu, lakini nilipofika namtafuta kwenye simu hapatikani, na katika pitapita zangu vibaka walinipola vitu vyangu vyote, na mwisho ukanikuta katika ile hali ulionikuta nayo. Kwa hiyo kakangu, naomba unihifadhi kwa siku chache tu, nikikaa sawa nitarudi kwetu.
Sawa dadangu, kwanza pole sana, lakini pia nikutoe shaka kwamba kuhusu hifadhi mimi nitakupatia kwa hizo siku ambazo umesema, na baada ya hapo nitakupatia nauli ili uweze kurudi kijijini kwenu.
Nashukuru sana kakangu.
Basi sawa, tuko pamoja,
Asante kwa wema wako.
hakuna shida.